الليل والنهار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Tunaweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, tunaendelea ile mada ambayo tumeishia hikma ya tatu, Allah kutia kuchinja ni maskini wapate riziki. Sasa ukitia mmoja hawatapata riziki ya maskini, ni kanyumbani yako, unaona. Tia chinja ngapi kuna uwezo, chinja hata 10, 20, 30, 40, ng'ombe moja mbili, wewe mwenyewe inshallah fanya hivyo ndugu yangu. Hikma nyingine ya ine, shukuru Allahu ta'ala ala ma sakharana min bahimatil an'am. Qala ta'ala fakulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. La yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anasema hikma nyingine ya ine Allah katia kuchinja ni watu wamshukuru kwa vile kawadhalilishia minyama hiyo. Allah akasema katika Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, kuleni katika hiyo minyama na mwalishize wale maskini wenye kuomba na wale wasioomba. Kuna maskini wenye kuomba, mwakumbuke mwape, na wale maskini hawaombagi. Sasa sana sana hao maskini ambao hawaombagi ndio watu hawajuagi kabisa, wako na ndio wengi sana. Wao maskini ambao hawaombi ni wengi kuliko wako kuomba. Si huyu ni maskini sana, sikia aibu kuomba, lakini maskini anahitajika kupewa. Sasa tuwakumbuke sana sana hao maskini ambao hawaombi, tuwapelekee majumbani. Anasikia haya kukimbizana na gari, anasikia haya kuna kutonda tonda. Tuwapelekee majumbani hawa, tuwapelekee majumbani. Ukipa wala nasikia gani aibu, wala unifanya maana Mama Jafari kuniletea, wala mimi kuna kutonda tonda pale, kuna watu wanioneone, nasikia aibu. Unasikia kuna maskini ambao ni maskini wanajizuia kuombaomba, kuna kutonda tonda, kukimbizana na gari za nyama. Mungu atustiri, na ndio inatakiwa hivyo, na maskini wote wawe hivi. Tuwafanye taratibu kwa hapa. Hii ndio neno Waislamu, hii ndio hikma Allah katia ya ine watu Allah kawatilia nini? Wamshukuru Allah kwa kawadhalishia vinyama hivyo. Allah akasema kuleni katika minyama hiyo na mwalishe wale maskini kuomba na wale wasioomba. Hivyo ndio Allah kawadhalisheni minyama hii ili mpate kumshukuru. La yanala Allah luhumha, Mungu hataki nyama ya mnyama wako wala damu ya mnyama wako utakayechinja. Anachotaka nini? Takwa, ucha Mungu wako, ucha Mungu wenu tu ndio anataka, ile kuchinja, ile kuchinja kwa ajili yake. Unaona Islam, tunaendelea inshallah, twende dina ya kuacha hivyo hivyo, imetia hiyo nyama itaichinjwa hiyo na miaka yake, miaka yake, sikiza miaka yake. Kwanza, la yujuzi fil udhiya min ad-du'an aqal min jid'i. Anasema kwamba haijuzu, Mtume wetu Muhammad anasema haijuzu kuchinja mnyama kondoo chini wa miaka mmoja. Kondoo na mbuzi chini ya mwaka mmoja usichinje, chini ya mwaka mmoja usichinje. Ni mwaka mmoja kupanda juu, miaka miwili, mitatu, minne, mitano mpaka kuendelea. Kingombe kimbuzi kikubwa, kondoo kubwa, nunua. Nunua. Hiyo kama hauna faranga, hata mwaka mmoja utashindwa. Mwaka mmoja mbuzi, mwaka mmoja kondoo, mwaka mmoja ni mdogo.
Na faranga zake ni ndogo. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatia ili watu wote wachinje. Hauna tafranga nyingi, nuna hata wa hivyo uchinje. Na wewe umetekeleza, na wewe umemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu arehemu. Unaona? Una faranga nyingi, nunua mkubwa. Sio kuna kaifa na wewe una faranga nyingi, nunua mkubwa. Au nunua 3, 4, 5, 6 kubwa kubwa. Wewe mwenyewe ng'ombe nunua. Unaona Islam? Alafu akasema tena la tajuzu illa musina. Anasema kwamba msichinje kunako sasa ng'ombe, msichinje ila musina ni ule ng'ombe ambaye yuko na miaka 2 kupanda juu. Musina yuko na miaka 2 kupanda juu. Ngamia miaka 4 kupanda juu, ngamia. Ng'ombe miaka 2 kupanda juu. China hapo ng'ombe miaka 2 sichinji. Miaka 4, miaka 2 kupanda juu, miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka kuendelea ng'ombe. Na ngamia vile vile miaka 4 kupanda juu, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kuendelea hivyo ngamia. Una uwezo na ngamia mkubwa, hapana hata mmoja, una uwezo hata ngamia 100. Wewe peke yako unanunua, unachinja, unajikurubisha kwa Allah, unamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unampa maskini riziki. Ng'ombe miaka 2 kupanda juu. Chini hapo sinu. Una uwezo ununua king'ombe kikubwa. Tena wachangishe Waislamu watu saba saba wachangie ngamia, watu saba ngamia, watu saba ng'ombe. Tena wachangishe faranga kaza kuonekana ili wanunulie ng'ombe kubwa. Hapana unawachangisha faranga afu unataka ng'ombe kadogo watu saba. Kadogo mpaka watu wakatizama, hakuna tutachukua watu saba tena kaivi. Wachangishe faranga kama hata kama 200,000 au 300,000, wachangishe kila mmoja akiwa ule king'ombe kikubwa. Wanawake na hapa hata kilo 500 itatoka hapa. Unaona? Watafurahi. Unaona? Wachangishe hivyo. Alafu ile minyama isiyo na aibu Waislamu, ile mnyama ambayo utakayonunua siku ya Eid, jaribu usiwe na aibu, usiwe na aibu ule mnyama. Usiwi machimalienge, usiwi kilema, usiwi katika pembe, usiwi labda huna sikio, una aibu katika sikio, hapana. Fala tujzi'u ala ura wala ala arja wala aduba ay maksura alqarn fi asli au maqtu'atin udhni fi asliha, wala almarid, wala arja. Anasema isiwe na mgonjwa, unaona, machimalienge, kilema, katika pembe au sikio, asi mgonjwa, au mtu ni kondoo nini, kondoo au mbuzi au ngamia au ng'ombe imekusara hana akili. Kufuatana na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema arba'u la tajuzu fil adahi, minyama ya aina ine haijuzu kuichinja, ndio ambayo nimetaja hiyo. Iko na aibu kama hizo, haijuzu kuitaja, ndio hiyo kufuatana na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu wakati wa kuchinja, una wakati gani wa kuchinja? So kuchinja ovyo ovyo Waislamu. Sikia wakati wa kuchinja. Wakati dhabhu al-udhiya sabahu yawm al-Eid baada salat al-Eid fala tujzi qablahu abadan liqawli sallallahu alaihi wasallam man dhabaha qabla salati fa inma yadhbahu li nafsihi wa man dhabaha ba'da salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnata almuslimin. Asema kwamba ni kuchinja siku ya Eid, ni kuchinja asubuhi siku ya Eid baada ya sala ya Eid ndio kuchinja. Haijuzu kuchinja kabla hujasali milele. Usichinja hujasali. Nenda ukasali kwenye uwanja wa Eid. Ukitaka kuchinja, ukitaka kusali ndio uje kuchinja. Kuna vijana maskini hawaijui. Yaani mnyama wangu nitauchinja siku ya Eid, hajui siku ya Eid kuchinja hajui. Akiamka tu ni Eid tayari anafika anachinja. Sio hivyo. Ni mnyama kuchinja kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuchinja ovyo ovyo. Ukichinja hujasali, umejichinja nafsi yako. Na ukichinja baada ya kusali ndio umempatia hicho, ndio kichinja umpatia, na unapata suna ya Waislamu. Na inajuzu kuchinja baada tarehe 11, 12, 13. Inajuzu kuchinja kufuatana na hadithi kullu ayami tashriq dhabh, kila zile siku za kubabua ni siku za kuchinja. Zile siku 11, 12, 13 ruhusa iko kuchinja usiku na mchana, chinja. Alafu nyingine ma yustahabu inda dhabhiha, yale yanastahili yale ya sunna wakati wa kuchinja. Yustahabu Ayuwajihaha ila alqibla wa yaqulu, ni sunna huyo mnyama utakaochinja uelekeze kibla, alafu useme maneno hapo. Nitauliza, nitaonesha kidogo kibla. Wengi kibla watu wakichinja kibla hawakijui. Ni mfano naonesha kidogo, ni mfano, unaona, naonesha kidogo, ni mfano kidogo naonesha kidogo, naonesha mfano ili chupa ndio mnyama, aka kamfuniko ndio kichwa, hichi ndio kichwa aka. Sasa kuna unachinja kichwa na kielekeza huko, kichwa kinaelekea kibla huko, kichwa umekosea, hichi sio kibla. Kibla ni ile sura na ile tumbo ya ule mnyama uelekee kibla, unamuelekeza hivi. Kichwa ni hichi, sura yake iko, sio sura yake iko hapa, iko mbele. Kama sisi Waislamu tukisali, tunasali tunaelekea kibla, sura yetu, tumbo letu linaelekea kibla. Kama vile hata makaburini kumlaza maiti, anaelekea kibla, tumbo lake na sura yake. Na huyu mnyama tumbo lake, sura yake elekee kibla hivi. Hata ukimtia hivi ni kibla. Nini sura yake? Cha mtu sura yake ielekee kibla na tumbo lake ndio cha muhimu. Kuna wale wanachinjia kashote na sio vizuri, basi ndio imebidi hivyo. Na kuchinjia lia ndio vizuri. Unaona? Sasa kuna wewe atachinjia kashote, atatia hivi. Atatia au kutia hivi, yote ni sawa. Lakini usitie hivi. Hivi tumekatazwa mnyama kumtia hivi. Na ndio wengi wanatia hivi. Anatia hivi anachinja. Ni makosa, wakosoeni. Aiti kichwa anatia hivi kinaelekea hivi. Alafu tumbo linaelekea hivi, tumbo na kichwa na sura yake inaelekea. Ni kosa. Anapaswa aelekee hivi, aelekee hivi. Nafikiri mnaona. Ndio kibla. Sasa ni sura kumwelekeza ule mnyama kibla na useme maneno. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ndio unasema maneno. Ule mwenye mnyama wake ndio anasema maneno kabla hajachinja. Anasema kwa sababu maneno. Kabla hajachinja anasema maneno. Sala yangu, kichinja changu, uhai wangu, vyote ni kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana mshirika. Hivyo ndio nimeamrishwa na mimi niko miongoni mwa Waislamu. Anajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaanza wajatu wajia kama naelekeza uso wangu kwa ule kaumba mbingu na ardhi. Na hana kumpokesha, na yeye Allah ndio hana mshirika. Kuendelea paka kuchini unatamka ya maneno. Unaona? Ule mwenye mnyama wake sawa ukichinjiwa, sawa ukijichinjia. Wewe atamka maneno. Ukimaliza sasa unamlaza chini, bismillah, mnamlaza chini, takumlaza chini hapo. Hii dua takuisoma, hii dua takuisoma. Ndio hii dua ni ya mwanzo unasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii ni dua unaisema kabla hujachinja. Mnyama wako mlaza chini. Sasa ndio sasa ukimaliza kusema maneno unasema sasa bismillahi wallahu akbar allahumma hadha minka walaka. Ama allahumma hadha anni, ama allahumma hadha an fulani. Yote inajuzu. Kusema haya maneno, kusema haya maneno inajuzu yote. Bismillah wallahu akbar. Hii ni sunna Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyatamka. Na wewe tamka Bismillah wallahu akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allah ni mkubwa. Allahumma, e Mola wangu, huu mnyama umetoka kwako na unarudia kwako. Unaona? Allah au bismillah wallahu akbar. Allahumma hadha anni, e Mola wangu, huyu mnyama ni wangu. Kama unamchinjia mtu, bismillah wallahu akbar. Allahumma hadha an fulani, huyu mnyama ni wa fulani. Kama mko watu saba unawataja wote ni wa fulani na fulani na fulani na fulani, wale wamechangia. Kwa wale ambao wamechangia nini? Umechangia ng'ombe. Kwa wale ambao wamefanya nini? Walichangia ng'ombe, unawataja wote. Huyu mnyama, huyu ng'ombe ni wa fulani na fulani na fulani na fulani, watu saba. Kama ni mbuzi yako mwenyewe sasa, ani hadha anni, mnyama ni wangu. Kama unamchinjia mtu mbuzi wake ni ya mama au kaka, hadha an JAFARI ama an Fatima, an Aisha, huyu mnyama ni wa Aisha. Unaona hivyo? Haya ni maneno ya kutamka wakati ni wa kuchinja. Alafu sema kwamba ukimaliza hivyo, ukimaliza hapo sasa, Alafu inasema kama inajuzu kweli kutia mtu mwingine akuchinjie, lakini ubora ujichinjie peke yako. Maana mama mshikie, mumshikie kichwa, mumshikie miguu, mama kata ko, akate, atamke maneno yale ile dua, na ya maneno atamke, akimaliza akate. Tena watu wanachinja hivi. So hivi. Hivi ni makafiri, unafanya hivi. Unachinja hivi, unaona? Mpaka mwisho. Unachinja, unakata na kichwa. So unakata mle mbuzi akifa, unaacha kichwa kwenye ile mbuzi, kata na kichwa chote kitoke. Ndio unachukua mbuzi nyingine au ng'ombe nyingine. Unaona? Ndio sunna. Unaona? Alafu ule mnyama yustahabu an tuqsima al-udhiya thalatha. Ule mnyama utaugawa sehemu tatu ule mnyama. Ile mbuzi yako au kondoo yako au ng'ombe yako au ngamia yako, utagawa mafungo matatu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kulu wadkhiru watasaddaqu, anasema kwamba make sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya kula ule wakati na wajamaa na marafiki. Sehemu ya pili ya kubanika. Sehemu ya tatu ya sadaka. Hii ni hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sehemu tatu. Wa kwanza unakula ule wakati siku ya Eid na wajamaa na majirani, mnapika mnakula. Alafu wengine usiwache kwa ile siku ngapi tatu sokoni unapata ayam tashiriki, upate nyama za kubabua za ubabua. Ni siku za kubabua. Upate kubabua na wewe ubabue. Alafu fungo lingine la maskini, ndio fungo ni moja la maskini, tutatizama. Ndio sasa kama kaka kadogo utawapa maskini wawili watatu tayari. Wengine wako wapi? Lakini watu chinja nyingi tupate maskini hata 200 300, wapi maskini 200 300 500, maskini tu wapi? Terere wapi? Hata hapa Buyenzi umejaa maskini. Wapi wapi? Kwanza hapa Buyenzi wakienea, hama kwa wengine ndio naenda sasa pangine. Usihami kupeka Terere na hapa bado watakulani wa hapa. Anza kwanza wa hapa Buyenzi, umesha hapa Buyenzi, hapa Buyenzi kwanza waenezi. Umesha Terere, Terere kwanza waenezi. Kinama wa Kinama waenezi. Vitoki nini? Fasa umechinjia kwanza wale waenezi, alafu ndio uhame. Usihame uje waenezi. Ikiisha hapa basi tayari. Unaona? Fungo tatu unaona gao. Alafu ule atakayechinja mnyama ule kama hakujichinjia atakutolea ngozi, usimpi katika ule mnyama nyama au kichwa au ngozi au vinono kama vile malipo. Ni makosa mnyama, tunatoa sadaka wote, hatuwezi kumlipa. Ule unamlipa kufaranga zako wewe mwenyewe, mnaelewana, kama 5,000 kama 3,000, akimaliza mpe faranga atoke ajendee. Eh bana, toka nenda, nenda wote maliza nenda. Anatoka naenda. Kama itakuwa ni ng'ombe 20,000 30,000, anafanya kimaliza atoke aende. Tayari. Unaona sila. Hapo ibada hiyo ya kuchinja hata tumemaliza kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni sunna wa Islam ikifikia tarehe Dhulhijja, tarehe ya Dhulhijja, maana tarehe 1 Dhulhijja, hivi ni kesho, siku ya kwanza. Mwezi ukiandama tu unaambiwa usinyoe manyoa sehemu yote za mkichwa au za mahala pasiri au kubikopa vyako usinyoe, au makucha usikate mpaka umalize kuchinja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha raaitum hilala dhulhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adhfarihi hatta yudhiya. Unasikia mtu anasema kwamba mwezi mwandamo Dhulhijja ukiandama na mmoja wenu ametia nia ya kuchinja, basi aziwe kutoa nywele, asinyoe tena nywele zake wala makucha. Nywele za mahala popote asinyoe wala makucha mpaka amalize kuchinja. Maana tarehe 1 hivi kesho kiandama, hauna ruhusa tena kunyoa manyoya yako sehemu yote ama makucha yako mpaka umalize kuchinja. Ndio sunna. Na hii sunna watu wengi sana hawaitekelezi na wengi hawajui, hawatusikii. Basi tunaisha hapo, Allah tujalie haya tumeyazungumza katika taifa wetu, tutekeleze na tuwafikishe wengine inshallah, tufaidike kwa haya na wengine wafaidike inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.